UDA, UDA. Sasa mwisho, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, ule mtu ya kitendawili, ule mwingine wa sijui watermelon, na hawa wengine wa Cerelac. Si mnajua hawa? Ama sasa mimi nataka niwaulize nyinyi. Mimi nataka niwaulize sasa nyinyi watu wa hapa Teso na Busia. Sasa si hawa watu yote, hakuna mtu mgeni hapa. Si hawa watu wote wanajulikana? Kwani kuna malaika ameshuka kutoka mbinguni? Si wanajulikana? Sasa mimi nataka niwaulize. Si mimi nasimama hapa William Ruto, barabara ya kutoka Busia mpaka Malaba si mimi ndio nimepanga? Si imejengwa? Ya kutoka Malaba Ngurai si imejengwa? Mpaka Malakisi si imejengwa? Na ile ya Kakemere si imejengwa? TTI ya Okame si iko hapa imejengwa? TTI ya Chemasiri si imejengwa? Mimi nauliza nyinyi, hospitali ya Kocholia si tumeweka pesa? Hapa Busia town, hapa Malaba town saa hizi ukienda pale tumeweka shilingi bilioni 1.5 ya mambo ya maji na sewage system ya Malaba town. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya William Ruto, barabara inaonekana, TTI inaonekana, ya hospitali inaonekana, sitima inaonekana, maji ya Malaba inaonekana. Kazi ya hao watu wengine wote mimi nashindana na wao, kazi yao iko wapi hapa Teso? Kazi yao iko wapi? Wako na kazi yote wamefanya hapa? Kuna barabara wamejenga? Na hospitali wameweka equipment yoyote? Sasa nyinyi watu wa Teso mtapigia mtu kura kwa sababu yeye ni mrembo? Hii hapana mashindano ya urembo. Hii ni mashindano ya kazi. Kama mtu hajafanya kazi atembee, aende nyumbani. Ama namna gani? Sasa hawa watu, kama ulipatiwa nafasi ukawa prime minister, haukujenga barabara, haukuunganisha stima, kazi yako ni tipping, tialala, ria, sijui kitendawili. Na sasa miaka ndio hiyo. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnaona hawa watu walipatiwa nafasi ya uongozi wakashindwa kufanya kazi. Saa hizi wamefikisha miaka 80 ndio wataanza kujua vile ya kupanga kazi. Ah, wacheni maneno bwana. Hapana. Hawa watu wakwende nyumbani. Ama namna gani? Tunakubaliana Teso? Sijasema vibaya, ni kwani nimeharibu? Si nimesema tu ukweli. Kama mtu hajafanya kazi hajafanya. Ama hakuja atuonyeshe ni gani amefanya. Watu wawache kudanganyana. Wakenya wameerevuka, hakuna wajinga tena. Ama ni aje? Sasa sina nafasi ya saa, saa imeharibika. Huyu muungwana aliniambia ya kwamba kuna wangwana wafanyabiashara wa bodaboda hapa wanasukuma sukumana na maisha. So wako area? Wako area. Wanasukumana na maisha. Ndio hao watu wa bottom up. Haya, nitampatia huyu mheshimiwa Arthur Odera shilingi 500,000 ya hawa watu wa bodaboda waendeshe biashara yao ya bodaboda. Sawa sawa, Bwana Odera.
Your Excellency, asante sana. Osiluko Kamolo Yoga. Yoga Bobode.